Habari ya uzima ndugu zangu. Kwa mamlaka niliyopewa Wizara ya Afya kusaidia jamii, asante sana. Naenda moja kwa moja kwenye pointi. Profesa Janabi anawezaje kuishi bila kula vyakula vya wanga? Yeye anawezaje kuishi? Mbona yeye hapati kisukari kushuka chini au kinaitwa hypoglycemia? Na anasema hali wanga, na ni kweli. Umeona? Na hata mimi mwenyewe ni mmoja wapo, siku nyingine sili wanga kabisa hata siku mbili na sipati ugonjwa unapoitwa hypoglycemia au sukari kushuka chini. Hypo maana yake ni chini, glycemia ni sukari. Umeona? Ehe, kwa nini hapati hypoglycemia? Kwa nini unaambia usipokula sukari unapata kisukari kushuka chini? Na tena unakuta cha ajabu, unakuta watu ambao sukari yao wakiwa katika hiyo hali wanawashawishi watu watembee na pipi ili walambe pipi sukari kishuka, wakisikia hiyo hali walambe pipi. Yaani hiyo ni suluhisho la muda mfupi, mbeleni ndo linazidi kuletea matatizo. Na unakuta watu wanawasikiliza watu ambao hawafahamu kuhusu nutrition, chakula. Watu wengi unakuta wanasikiliza watu waliosomea medicine, medical doctor. Medical kasoma medicine, chemical compounds, sio mother nature's material. Umeona, sio chakula ambacho ndio kina support maisha. Chemicals support maisha. Hakuna mwanasayansi mpaka leo aliweza kukaa laboratory akatengeneza seli yenye maisha. Hakuna. Hiyo ni sehemu ya mother nature. Mwenyezi Mungu hakosei, hakuna mtu mwenye akili kama Mwenyezi Mungu. Pia Profesa Janabi anawezaje kuishi bila kula wanga? Kongosho yake inawezaje? Na inabidi mfahamu hichi kitu. Ndani ya mwili wa binadamu au Janabi, ndani ya binadamu yote pamoja na Janabi na sisi wote, kuna kitu kinaitwa kongosho. Kongosho kazi yake ni kudili na sukari. Yaani inadili na kushusha sukari, ambayo kazi ya hii kazi ya kushusha sukari ikizidi inakuwa ni insulin. Na pia kongosho kazi yake pia ni kupandisha sukari. Hii ndio sehemu nakuta waiongelee na waifahamu watu wengi. Insulin ndo kazi yake kushusha sukari, inatolewa ni homoni ambayo inatolewa na kongosho. Na kuna homoni nyingine inatolewa kongosho kupandisha sukari inaitwa glucagon. Hii homoni inaitwa glucagon. Na ndio maana kuna watu wengine kesi chache zipo, watu ndio wanaacha kula vyakula vya wanga, wanakula vyakula vya protini, nyama, wanapokuta sukari yao bado inapanda juu. Hiyo unakuta au mara nyingi inapata watu matatizo miaka 50, 60 sana, watu wazima sana. Unakuta glucagon yao unakuta inapandisha sukari. Umeona? Hiyo ni kesi nyingine, watu wachache sana wanatokea. Lakini watu wengi wanapata insulin yao ndio unakuta inafeli, wanapata baki sukari kinakuwa mtu anapata hii inashusha sukari. Umeona? Hii inapandisha sukari. Sasa kwenye kushusha na kupandisha sukari inabidi kwanza katikati hapo tufahamu kiwango gani cha sukari kinahitajika na mwili. Umeona? Kiwango gani cha sukari kinahitajika kwa mwili. Kwanza inabidi ufahamu mwili wa mtu mzima yoyote mwili wake una lita 6 mpaka 7 za damu. Unacheza lita 5, 6 mpaka 7 za damu. Mwili wa mtu mzima yoyote una lita 6 mpaka 5 7 za damu. Na katika kila lita 3 za damu, kila lita 3 za damu mwili unahitaji vijiko, kila lita 3 za damu mwili unahitaji kijiko kimoja tu cha sukari. Kila lita 3 za damu mwili unahitaji kijiko kimoja tu cha sukari. Kwa siku nzima, na hicho kijiko ni kijiko kidogo cha sukari, na kwa siku nzima mtu mzima unahitaji vijiko viwili vidogo vya sukari. Asubuhi mpaka jioni, siku nzima unahitaji vijiko viwili vidogo vya sukari katika kila lita 6 za damu mpaka 7. Umeona? Lita 6 mpaka 7 za damu, mwili wa binadamu ukizitoa damu yote lita 6 mpaka 7 ni kama hivi. Umeona size yake ni kama hii. Na katika kila lita 3 unahitajika kijiko kimoja kidogo cha sukari. Kwa hiyo maana mtu mzima lita 5, 6 mpaka 7 full za damu anahitaji kwa siku vijiko viwili vidogo vya sukari. Na mwili hauhitaji kula vyakula vya wanga ili uweze kupata sukari, sio kweli. Na ndio maana nikamwambia kuna homoni inaitwa glucagon, ambayo hii homoni ya glucagon ndo kazi yake hii, kuvunja vunja protini, kuvunja vunja vyakula vya mafuta na ukiwa na kuvunja vunja hata muscles, misuli, kutoa hicho kiwango cha sukari kidogo ambao ni sawa sawa na vijiko viwili, ambapo mtu mzima anahitaji kwa siku vijiko viwili vya damu vya sukari ndani ya mwili, ambapo ndio maana Profesa Janabi anaweza kuishi bila kula vyakula vya wanga, kwa sababu hii homoni yeye anaichezesha homoni ya glucagon, imeiacha insulin, na hiyo maana ya glucagon ndani ya mwili wake ndio inampelekea hahitaji kula vyakula vya wanga. Yenyewe sukari haiwezi kushuka, sukari haiwezi kushuka vijiko viwili ndani ya mwili, haiwezi. Mwili una hii homoni ya glucagon ili kuleta usawa. Mwili siku zote una kitu ambacho inaita balance, equilibrium, usawa. Sukari ikizidi Ikizidi vijiko viwili kwa siku, insulin inashusha na kandamiza sukari. Sukari ikiwa ndogo, insulin glucagon inapandisha sukari. Sasa kwa nini sasa unakuta watu, najibu swali, kwa nini watu unakuta wakiacha kula vyakula vya wanga wanapata kitu kinaitwa hypoglycemia au sukari kushuka chini, wanajisikia kuchoka, nguvu kuishiwa. Kwa nini inakuwa hivyo? Unasikia uvivu, kuchoka, nguvu kuishiwa. Kwa nini watu wasipokula vyakula vya wanga siku tatu wanajisikia hivyo? Ila wasipokula nyama siku tatu wala hawajisikii hivyo wala nne. Vyakula vyovyote usipokula siku tatu nne hata wiki hujisikii hivyo. Jiulizeni kwa nini? Kitu gani kingine ambacho usipokula siku tatu au nne au wiki ambacho watu wanakitumia, wasipokitumia siku tatu au nne au wiki wanajisikia vibaya na nguvu kuishiwa? Aliongea Prof.Janabi akasema wanga ni kama madawa ya kulevya. Vyakula vya wanga vinakupa alosto. Kwanza vyakula vya wanga vikiingia ndani ya mwili vinabadilika kuwa sukari aina ya glucose, vinakupa addiction pia, unakuwa addicted, unakuwa mlevi. Unakuwa ni kama madawa ya kulevya vyakula vya wanga. Ndio maana ukuta mwili unaumisi, unakuforce wewe kuongeza condition, hali ambayo unajisikia vibaya ukivikosa. Ndio maana ukuta hata mtu anayevuta sigara au pombe, madawa ya kulevya, ndani ya siku tatu naye asipotumia vitu anakuwa hoi. Umeona? Kwa hiyo huwezi ukamkatisha mtu ghafla. Tokea mtu amezaliwa mpaka anafika miaka 20, 30 amekuwa akiichezesha homoni hii inaitwa insulin, ambayo insulin kazi yake ni kushusha sukari. Kwa sisi kila siku maisha yetu tunakula kwa wali sahani moja. Wali sahani moja na vijiko vya sukari inakaribia 16 mpaka 25. Sahani moja ya wali ya sukari ina vijiko 16 mpaka 25 vidogo vya sukari, sahani moja. Na huku mwili wa binadamu unahitaji, nimetoka kueleza, katika mwili wa binadamu mtu mzima ana lita 6 mpaka 7 za damu, ambayo katika lita 6 7 mpaka za damu, mwili wa binadamu katika kila lita 3 unahitaji kijiko kimoja tu. Kwa maana kwa siku nzima mtu anahitaji vijiko viwili vidogo vya sukari. Ina maana kila sahani moja tu ya wali, na kila siku tunaila wali au ugali au ndizi. Ina maana kila siku tokea mtu umezaliwa, kila siku insulin inafanya kazi. Kila siku insulin inashusha sukari. Kila siku insulin inashusha sukari. Na mpaka mtu anafika miaka, ndio maana tofauti kati ya mtu mzima na kijana. Kwa nini mtu mzima anakula vyakula vya wanga anapata sukari na kijana anakula vyakula vya wanga apate sukari? Ni kwamba kijana yeye hata ukimueleza kongosho yake bado ni mpya. Umeona? Kwa hiyo kongosho yake bado inashusha sukari sana, yote inashusha. Ila kadri muda unavyoenda ndio inachoka, inachoka, inachoka. Na kongosho kufeli, watu wengi wanajua kongosho kufeli kubadilisha vyakula vya wanga kuwa sukari au kushusha sukari ndipo unapata kisukari. Sio kweli. Kongosho kisha feli kubadilisha vyakula vya wanga kuwa kukandamiza sukari ndani ya mwili iliyotisha, kongosho ikifeli kupitia homoni inaitwa insulin, kongosho inaipa kazi ini, inaambia bwana, ini mimi nimezidiwa sukari nyingi ndani ya mwili. Kwa hiyo ini inachofanya ndani ya mwili inabadilisha vyakula vya sukari hivyo kuwa mafuta. Ndio maana unakuta vyakula vya wanga vinanenepesha sana kuliko vyakula vya mafuta na nyama. Umeona? Watu wanasema watu wanahisi vyakula vya mafuta na vinanenepesha, sio kweli. Na kwenye jamii watu wengi ukiuliza kati ya mkate na siagi kipi kinanenepesha, watu wengi watakwambia ni siagi. Na kinachonenepesha ni mkate, ngano ndio inanenepesha na wanga. Siagi inatokana na maziwa. Maziwa Wamasai wanaongoza kula nyama na asilimia 80 mpaka 90 wanaongoza kula nyama na maziwa na masiagi hayo. Wewe ushawahi kuona kuna Masai kibonge Umasaini? Hajawahi kutokea, kwa sababu vyakula vya mafuta havinenepeshi mwili. Masai akitoka kule akaja huku na akaanza kula wanga ndo ananenepa, ananenepa. Mwili unapenda mafuta. Ndio unakuta mwili unabadilisha hadi vyakula vya sukari kuwa mafuta, kwa sababu una uwezo kwanza kuhifadhi mafuta sana kuliko sukari ndani ya mwili. Kwa unakuta kongosho ikizidiwa inaipa kazi ini. Ni kongosho ikizidiwa kushusha sukari kupitia homoni inaitwa insulin, kongosho inaipa kazi ini. Sasa ini inabadilisha vyakula vya sukari kuwa mafuta pia mabaya, ndio maana unakuta mtu ananenepa. Ukimtoa Masai kule kuacha kula nyama, akija mjini akaanza kula machapati, maugali, viazi, ndipo ananenepa. Umeona? Hii ni inabadilisha sukari kuwa mafuta sababu kongosho limezidiwa kazi. Kwa mafuta yale yanakuta yanaongezeka, mtu anaanza kunenepa, ananenepa. Mtu ananenepa mpaka anafikia anaanza kupata kitambi kile cha chini cha nyama kushuka hapa chini ya kitovu, nyama inashuka. Ukimwona mtu anafikia amenenepa mpaka kinyama kitambi kimetokea cha chini hivi, huyo ni mtu mmoja hapa ambaye ameingia ipo katika hatua ya pre-diabetic, au ini lake pia lina mafuta mengi. Lazima mtu atakuwa lina mafuta.
Ukiona mtu ana kitambi kidogo cha chini hivi, anakaribia ameingia pre-diabetic, na pia ini lake unakuta lina mafuta mengi. Kadri anavyoenda sasa, ini linazidiwa na kuwa na mafuta mengi. Mafuta yanapokuwa yanazidi aina yanatokana na vyakula vya wanga, ini nalo unakuta linachoka sasa. Na pia mafuta yote ndani ya mwili, mafuta yote ndani ya mwili yanapitia kwenye ini, mafuta yote ndani ya mwili yanapitia kwenye ini, pamoja na sumu zote ndani ya mwili lazima zipitie kwenye ini. Kwa sasa inapofikia hatua ini linakuwa linasababisha sukari kuwa mafuta, unafika hatua mtu ananenepa kupitiliza kiasi. Sasa vyakula vya wanga vimenenepesha kupitiliza kiasi na mafuta ni mengi ndani ya mwili. Sasa ini nalo linachoka. Baada ya ini kuchoka, ini linaanza kuyafanya yale mafuta, inaanza kuyachukulia mafuta kama sumu, kwa sababu yanakuwa yamezidi mwilini. Kwa hiyo ini likianza kufanya mafuta kuyaona kama sumu, ndipo sasa kongosho imefeli. Ini pia likianza kuchukua sukari hiyo kubadilisha kwa mafuta, inaanza kuona mafuta kama sumu, yanakuwa mengi, unapata ini lenye mafuta au fatty liver. Kwa ukipata ini lenye mafuta au fatty liver na iko pamoja na kongosho na ini kufeli, kongosho ikifeli inapasisha kazi ini. Ini nayo likishafeli ndipo mtu anapata kisukari. Umeona? Na hatua ya kwanza ya kisukari tunaita ni pre-diabetic. Kwenye pre-diabetic mtu ukipima pale ukitaka kujua kwamba wewe ni pre-diabetic, inacheza kwenye mashine pale ukipima inacheza 6 mpaka 7. Yaani wewe ukipima kisukari, ukipima 6 mpaka 7 ukuta kipimo pale, wewe ni pre-diabetic. Ukitaka kujua ni diabetic imevuka 7. Ikivuka 7 wewe ni diabetic. Na ukitaka kujua wewe sio diabetic wala sio pre-diabetic, haupo kabisa katika hatari ya kupata kisukari wala ukaribi kisukari, ukipima pale kwenye ile mashine basi unakuta ni 5 mpaka 4. Mashine ikisoma 5 mpaka 4 ina maana wewe ni hauna kisukari kabisa na hautakuja kupata. Unanisikia ndugu yangu? Kipima kisukari ukuta inasoma 5 4 pale, wewe ina maana wewe utakuja kupata kisukari na uko vizuri na ni salama. Vipimo mtaka mjue ndio hivyo hapo. Okay, na mtu huyu ndo mwenye kisukari akipima akuta 5 mpaka 4, huyu ndo hana kisukari kabisa. Umeona? Ehe. Sasa kwa mtu kama Janabi ambaye hali wanga kabisa 100%, ambaye yeye anachezesha homoni ambayo inaitwa glucagon. Yeye anakula vyakula vya wanga, hali vyakula vya wanga, anakula vyakula vingine vyote kasoro wanga. Sasa yeye sukari yake mwili unapandisha, kashazoesha kwanza kutumia glucagon. Umeona? Mwili unaweza kubadilisha vyakula vya mafuta na vyakula na protini kutoa sukari ambayo kwa siku mtu anahitaji vijiko 2 vya sukari katika kila lita 6 za damu mpaka 7 kwa mtu mzima kama nilivyoeleza. Kwa hiyo sasa kwa yule mtu ambaye mtu anawezaje kutoka kutumia kuchezesha homoni ya insulin kwenda kuchezesha homoni ya glucagon? Huwezi kufanya ghafla. Nikwambia huwezi kuacha ghafla kula vyakula vya wanga, ndipo utajisikia ni kama vile mtu anayevuta madawa ya kulevya au anakunywa pombe, hawezi kuacha kunywa pombe ghafla. Anaweza pia hata akaumwa akazidiwa na akachoka mpaka hata akafa. Kwa hata vyakula vya wanga pia huwezi kuacha kula ghafla. Tunakutrain, tunaanza polepole kama mtu anatumia madawa ya kulevya. Alikuwa anakula anavuta 10, anapunguza, anapunguza, wanapewa vitu ambavyo vinamfanana na vile lakini havina effect sawa, anapunguza kidogo kidogo mpaka anafikia anabakiza kidogo sana. Tunaanzaje kidogo kidogo? Hatuwezi kuacha mtu ghafla. Kwa hiyo kwanza kiwango cha mtu kumwachisha wanga kwa siku inabidi mtu atumie miligramu 250 za wanga kwa siku. Tunamwanzisha hapa mtu miligramu 250 kwa wanga kwa mgonjwa ambaye mwenye kisukari. Baada ya hii ni kufeli, unaweza kuingia pre-diabetic au kaenda diabetic moja kwa moja usipojua. Kwa mtu akishafika kwenye hatua hii, tunaanza kwanza, hatuwezi kumkatisha ghafla kula wanga kwa sababu homoni ya insulin imekuwa ikifanya kazi muda mrefu. Umeona sana. Kufanya kazi muda mrefu sana kushusha sukari, kushusha sukari. Kila siku unashusha sukari. Kwa sababu ukiachisha ghafla, mwili unakuwa una ulevi, utajisikia vibaya, utajisikia kuchoka, ile kunyong'onyea, umeona? Kwa hiyo tunaanza kwanza na miligramu 250 ambayo ni sawa na sahani moja au kiganja kimoja cha ugali au wanga yoyote kutoka kula kwa siku, inabidi isizidi miligramu 250. Kuna baadhi ya video nitaelekeza zaidi jinsi ya kula wanga na wakati huo na vyakula vingine na mboga za majani zinaendanaje. Inabidi ufahamu tunaanza na miligramu 250 kwa siku, huwezi kuacha kula wanga ghafla. Tunafanya hivyo kwa muda hata wiki 2 au wiki moja, unakuwa unakula hivi pamoja na mboga za majani, unaongeza bakuli hata 3 mpaka 4, asubuhi 3, usiku. Kuna maelezo zaidi nitayatoa, lakini naomba tu leo nielezee kwa nini Janabi anaweza kuishi bila kula vyakula vya wanga.
Na huku shuleni watoto wanafundishwa kwamba wanga ndio chanzo cha kupa nguvu au energy. Na sio kweli, sio wanga tu pekee yake inaweza kupa energy. Protini inaweza kukupa energy, mboga za majani zinakupa energy, hata matunda yanakupa energy kabisa. Kwa hapo nadhani kwa leo nimemaliza. Mmeweza kuelewa Profesa Janabi anawezaje kuishi bila kula vyakula vya wanga. Ni kwa sababu yeye kasha muda mrefu sana kasha uzoesha mwili kutoka kutumia wanga kama chanzo cha kupa nguvu au kupa energy. Yeye sasa hivi anachezesha glucagon, ambayo glucagon hii ina mwili unahitaji sukari. Kwanza inabidi ufahamu mwili unahitaji sukari na mwili hauwezi kuishi bila sukari. Umeona? Ila mwili hauhitaji kula sukari ili uweze kupata sukari. Mwili unahitaji kula sukari bila kula sukari. Mwili una uwezo wa kuvunja vunja vyakula vya protini, vyakula vya mafuta kupitia homoni ambayo inaitwa glucagon inatolewa na kongosho. Hii glucagon ndio inasababisha kuvunja vunja vyakula vya mafuta, vyakula vya protini pamoja hata na misuli ndani ya mwili kutoa sukari. Ndio maana uhitaji kula sukari ili uweze kupata sukari. Na ndio maana Profesa Janabi anaweza kuishi bila kula vyakula vya wanga na hata wagonjwa wenye visukari ili uweze kupona. Daktari yoyote atakayekwambia nje hapa. Ndio maana madaktari wengi sana wanawaambia watu wagonjwa na wao kwanza wameaminishwa hivyo, na pia wao wanawaambia wagonjwa hivyo hivyo kwamba ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao hauwezi ukapona. Kutokana na maarifa na watu wanaokuambia na ushauri huo, lazima utaona kabisa ni kweli, kumbe sio kweli. Ugonjwa wa kisukari unaweza ukapona 100% mpaka 200%, sio ndogo, asilimia kubwa sana. Kwanza uweze kupona ugonjwa wa kisukari, kwanza diabetic au kisukari, si ndio? Ili uweze kupona ugonjwa wote inabidi utoe chanzo cha tatizo. Kwanza inabidi utoe chanzo cha tatizo. Sasa wao wanakwambia huwezi kuishi bila kula vyakula vya wanga. Ina maana mpaka huo ni mtego hapo, huwezi kupona. Ndio maana unakuta milele wanakwambia kwamba unahitaji ule dawa milele, sio kweli. Fika lFOHOW International Clinic, piga namba ya simu hizi Dr. Chris, utamsaidia mgonjwa wako kupona kisukari. Kisukari kupona inachukua mwezi mmoja, wengine miwili mpaka mitatu. Ila waga ivuki miezi mitatu, lazima mtu amepona kisukari. Cha kwanza kabisa uweze kupona kisukari au ugonjwa wote uweze kupona, lazima utoe chanzo cha tatizo. Kisukari chanzo chake ni nini? Ila hapa neno najielezea chanzo cha kisukari ni nini? Ni sukari. Ni sukari pamoja na vyakula vya wanga. Sukari yenyewe, vyakula vya wanga vikiingia ndani ya mwili vinabadilika kuwa sukari. Kwa hiyo ukitoa vyakula vya wanga na kisukari, mpaka hapo tushapiga hatua katika kutibu kisukari kupona. Ushatoa chanzo cha tatizo. Lazima mtu utaelekea kupona, na nimekutrain kabisa kutoka kwenye insulin kutumia mpaka mwili unafikia kwenye glucagon, na nimetoa chanzo cha tatizo huku nikiziba mashimo ambayo yamesababishwa na sukari ndani ya mwili. Umeona? Kwa nikitoa chanzo cha tatizo, una uwezo kabisa ukapona sukari, ukapata mwongozo mzuri wa vyakula. Unatrain mwili kutumia glucagon. Kuna gharama ndiyo, of course ipo, lakini unapona na unatibika kabisa, unarudi katika hali ya kawaida. Mwili, kila mtu anahitaji sukari ndani ya mwili, na wala sukari sio ugonjwa, ila sukari ikizidi sana ndio tatizo, na sukari pia ikipungua sana pia ni tatizo. Na pia uhitaji kula vyakula vya sukari ili mwili uweze kupata sukari. Mwili unaweza kubadilisha vyakula vya protini na mafuta kupitia homoni inaitwa glucagon, na tena kongosho ambayo kazi yake ni kupandisha sukari. Ila inabidi kwanza uizoeshe hii homoni irudi katika itumike sana. Inabidi uizoeshe uwezo, kwa sababu muda mrefu toka tumezoea tunaichezesha hii homoni ya insulin, tunakula sukari nyingi sana, inashusha inashusha. Kwa hiyo unakuta mwili ukimisi ndio unaanza kupata alosto, kizunguzungu. Lakini hiyo hatua ya kizunguzungu alosto unakuta ni kama wiki moja wiki mbili ya kwanza unaipitia, unaona, ili uweze kufika katika homoni ya kuchezesha homoni ya glucagon. Na mimi Dr. Chris natoa mwongozo mzuri sana katika kila mtu kuweza kufikia kuitumia homoni ya glucagon kama Profesa Janabi anavyoishi. Tuna uwezo kutibu kisukari kwa njia salama na asilia kupitia chakula, na mwandikia mgonjwa nutrition, nampa ratiba nzuri sana, na pale utakapohitaji tiba asilia au dawa au ushauri zaidi tunakupa pia. Kufika tu lFOHOW International Clinic au piga namba hii Dr. Chris 0786 89 35 94. Nipo kwa ajili ya kusaidia jamii. Mimi ni mtumishi wenu kwenye afya chini ya mamlaka ya Wizara ya Afya. Asante sana, Mungu awabariki sana, Mungu aibariki Tanzania. Amina, amina.